Tuangazie masuala ya usalama sasa, ambapo waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, inspekta jenerali wa polisi, mkuu wa mashtaka ya umma na viongozi wengine katika sekta ya usalama wamefika katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River ili kujua hali halisi baada ya watu watatu kufariki wiki mbili zilizopita.
Kufuatia mzozo huo, familia zaidi ya 200 zimelazimika kutafuta makao kwingineko baada ya watu watatu kupoteza uhai. Viongozi wa usalama wakiongozwa na Waziri Matiang'i wakisikia kilio cha wenyeji hao na kuzuru eneo hilo, huku wakitoa onyo kwa wanasiasa wanaodaiwa kuchochea vita hivyo.
Some of the things that are happening, for example, in Transmara right now, very annoying things where there's a skirmish between two clans. When you go in, you can see clearly some of it is being, is incitement. Some of the challenges we are dealing with in Kitui, things that are happening in parts of Isiolo, in Samburu, and so on, are things we can do without.
Kwa mujibu wa Waziri Matiang'i, yeyote ambaye alisambaza picha zilizochangia katika uchochezi ataandikisha taarifa wiki ijayo. Katika ziara hiyo, viongozi hao walisema wamebaini kuwa jamii hizo mbili katika mpaka zilikuwa zinaishi kwa amani, ila tu mzozo uliibuka baada ya ngamia kuingia katika mashamba ya wakulima na kusababisha hasara. Sasa wale wanaomiliki ngamia hao wanasakwa, Matiang'i akisema huenda ni viongozi wanaomiliki ngamia hao ndio wanaochochea vita hivyo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.